Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Chuo Kikuu cha Sauti Mtakatifu Agustino mkoani Mwanza nchini Tanzania chaitikia wito wa Umoja wa Mataifa wa kuzuia watu kuzama majini.
Unapokuwa unakwenda aidha kwa ajili ya shughuli ya kukaa na kuogelea katika fukwe za Ziwa Viktoria, ni nini ufanye?
Na leo katika kujifunza Kiswahili tutasikia maana ya methali la kupita la pishwa. Karibu. Leo ni Alhamis ya tarehe 25 ya mwezi Julai mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kuzuia watu kuzama majini, na utakuwa nami Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, ili kukuletea mada kwa kina ambayo leo inamulika harakati zinazofanywa kwa Mwanza nchini Tanzania kuzuia wanafunzi wa chuo kikuu kimoja kuzama kwenye maji. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Leo unawasilishwa na Assumpta Massoi.
Asante sana Flora. Naanzia Ethiopia ambako idadi ya watu waliokufa baada ya matukio matatu ya maporomoko ya udongo kusini mwa taifa hilo yaliyochochewa na mvua kubwa imeongezeka na kufikia 257 jana Jumatano, huku idadi ikitarajiwa kufikia 500 na kwamba watu zaidi ya 15,000 wanatakiwa kuhamishwa, imesema ofisi ya Umoja Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA. Tayari katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres, pamoja na kutuma salamu za rambirambi kwa wafiwa na serikali ya Ethiopia, amesema Umoja Mataifa unashirikiana na serikali na wadau kutathmini kiwango cha uharibifu na hatua za usaidizi. Maandamano ya kupinga serikali yakiendelea nchini Bangladesh ambako zaidi ya watu 160 wakiwemo polisi wameripotiwa kuuawa. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu wameitaka serikali ya Bangladesh iache mara moja msako dhidi ya waandamanaji na wapinzani wa kisiasa, irejeshe mtandao wa intaneti na iwajibike na ukiukwaji wa haki za binadamu. Tangu tarehe mosi mwezi huu, wanafunzi nchini kote Bangladeshi wamekuwa wanaandamana kupinga hatua ya serikali ya kurejesha mgao wa ajira za serikali kulingana na makundi, mgao ambao wanadai kuwa una upendeleo. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema ukame mkali unaokumba eneo la kusini mwa Afrika unatishia mamia ya maelfu ya watoto kwenye nchi sita zilizoathiriwa vibaya zaidi na ukame kukabiliwa na utapiamlo uliokithiri. Nchi hizo ambazo tayari zimetangaza janga la uhaba wa chakula kitaifa kutokana na ukame ni Lesotho, Botswana, Malawi, Namibia, Zambia na Zimbabwe. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Flora.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo utasikia maana ya methali la kupita la pishwa. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya From the United Nations.
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Mil migrantes y refugiados cruzan el Darién de enero a julio. And business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, lakini pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika wetu, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala, habari kwa picha na mengineyo. Mimi ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kama nilivyokujuza hapo awali, leo ni siku ya kimataifa ya kuzuia watu kuzama kwenye maji, na siku hii imepatiwa kipaumbele na Umoja wa Mataifa kwa kutambua kwamba kila mwaka takriban watu 236,000 hufa maji na kufanya kuzama majini kuwa tatizo kubwa la afya ya umma duniani kote. Kuzama ni mojawapo ya sababu kuu za vifo duniani kwa watoto pamoja na vijana wenye umri wa kuanzia mwaka mmoja hadi 24, na hii ni kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa. Kuzama ni sababu ya tatu kuu ya kifo kitokanacho na majeraha bila kukusudia, ikichukua 7% ya vifo vyote vinavyohusiana na majeraha. Nchini Tanzania, hususan Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa taifa hilo, Suala la wanafunzi kufa maji limekuwa ni hoja, kwani wanafunzi watatu kwa nyakati tofauti walikufa maji kwa kuzama kwenye Ziwa Viktoria jirani na chuo hicho. Je, hatua gani wanachukua ili kuepusha suala hilo? Bosco Cosmas wa idhaa hii amezungumza na Medad Wilfred, afisa uhusiano wa masuala ya umma. Kwako Bosco.
Habari za saizi?
Habari za saizi ni njema kabisa.
Kwema kabisa.
Naam, ni salama.
Hapa Sauti mnaendeleaje?
Chuo Kikuu cha Sauti tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Kwa majina?
Naam. Jina langu naitwa Medad Wilfred Kushilingwa, ni afisa uhusiano Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, Campus Kuu Mwanza.
Okay, shukran. Tumeshuhudia kuna matukio mengi sana ya kuzama maji, ikiwemo matukio karibia matatu kutoka chuo hiki cha Sauti. Tumepoteza baadhi ya wanafunzi. Kwa upande wako wewe, hili tatizo ni kubwa kiasi gani kwa hapa?
Ni kwanza ni kwamba ni kweli kwamba tumepoteza, jumuiya ya Sauti imepoteza wanafunzi wake wapendwa kabisa ambao walikuwa katika programu mbalimbali kutokana na changamoto ya kuzama katika maji hususan katika Ziwa Victoria. Ni lazima tutambue kwamba mwandishi, chuo chetu kiko katika upande wa kanda ya ziwa na kimsingi kiko pembezoni kabisa mwa Ziwa Victoria. Kwa hiyo mara nyingi tunapopokea wanafunzi vijana wanapokuwa katika shughuli za mapumziko, kimsingi wanapenda kwenda kupumzika katika fukwe na upepo mzuri uliopo katikati ya Ziwa Victoria. Sasa katika mazingira hayo ndipo sasa changamoto wakati mwingine Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hiyo kuwa na ziwa vizuri kabisa, lakini kwa namna moja ama nyingine limegeuka ama pengine imegeuka kuwa ni uchungu kwa baadhi ya wanafunzi wetu kutokana na kwamba wamepoteza maisha kutoka katika uhalisia na uzuri wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo wakati mwingine pamoja na uzuri wake na fukwe zake nzuri, pale inapotokea kwamba mwenzenu wamezama, hakika inakuwa ni uchungu tena.
Labda kwa kukukatisha, chuo umesema kinapokea wanafunzi kutoka sehemu tofauti tofauti, ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania.
Naam, ndio. Naam,
Kuzama maji tayari imekuwa ni tatizo la kidunia.
ndio.
Takriban watu 236,000 kila mwaka wanapatwa na shida hii.
Ndio, ndio,
Kwa upande wenu, ili kuzuia hii shida isiendelee kutokea hapa, mnafanya nini?
ndio. Katika misingi hiyo basi, tunapopokea wanafunzi kama nilivyoeleza hapo awali kwamba wanapotoka katika mazingira tofauti tofauti, cha kwanza kabisa ni lazima tunawapitisha katika mtazamo ambao ni lazima wafahamu mazingira waliokuja sasa, ambao watakaa miaka yao mitatu, miaka yao minne, miaka yao miwili ama miaka yao mitano, ni lazima tuhakikishe kwamba wamekaa katika mazingira ambayo ni salama. Sasa chuo kina mipango kadhaa ambayo kinahakikisha kwamba kutokana na mazingira hayo, mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana hawaendelei kuzama katika maji hususan katika Ziwa Victoria. Jambo la kwanza kabisa, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na serikali kwa maana ya kwamba kila wanafunzi wanapoingia mwaka wa kwanza, na hata tumekuwa na elimu endelevu. Cha kwanza tunafanya kwenye kipindi ambacho tunakiita ni kipindi cha orientation, kwa mafunzo ya awali wakati wanaingia chuoni.
Mafunzo ya awali
Katika hali hiyo huwa tunaalika wadau wote muhimu ambao wanahusika na mambo ya uokozi na elimu husika. Tunalo jeshi la zimamoto na uokoaji hususan katika mkoa wa Mwanza. Hawa ni wadau wetu muhimu sana ambao tunawaalika. Lakini tunalo jeshi la wananchi kupitia kikosi chake cha wanamaji, nao pia huwa ni wadau wetu muhimu sana, tunawaalika. Pamoja sasa na watu walio na elimu. Tunacho chuo cha karibu kabisa, uzuri hapa sisi tuko tuna chuo cha uvuvi cha Fisheries Nyegezi.
cha fisheries.
Hii ni sehemu ya taasisi ambayo tuna ushirikiano nao vizuri. Kwa hiyo tunapokuja katika yale mafunzo ya awali, tunahakikisha kwamba tunawaalika hawa wadau wote muhimu. Wanakuja wanatoa mafunzo na semina elekezi kwa hawa vijana kwamba unapokuwa unakwenda aidha kwa ajili ya shughuli ya kukaa na kuogelea katika fukwe za Ziwa Victoria, Ni nini ufanye?
Shukrani sana Bosco kwa mahojiano hayo na heko Sauti Mwanza kwa hatua zinazochukuliwa. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo mchambuzi wetu ni Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anafafanua maana ya methali la kupita la pishwa.
La kupita lapishwa. Methali hii ina maana kuwa kama kuna jambo limetukia, liache lipite. Kama kuna kitu kinachopita na kinahitaji kupishwa, kipishe kipite. Na kama kuna mtu anataka kupita, mwache apite. Kwamba hauwezi kung'ang'ania jambo ambalo litatendeka tu, ufanye au usifanye lolote. Wengi hushikilia yale yasiyo na maana, hata kama yanawaudhi, kuwatononesha au hata kuwaua. Ukiliacha utaepuka madhara. Tuyaache yasiyo na maana kwetu, tuzingatie yaliyo na maana. Asante.
Ama hakika lisilo na maana kwetu ni lazima tuliache. Shukrani sana Dr. Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami ndio nafikia tamati hii leo ya jarida letu. Tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video. Lakini kwa upande wa vipindi vyetu vya redio vinakujia kila siku. Kesho Ijumaa pia utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kumbuka unaweza kurambaza kupitia habari za UN kwenye chaneli yetu ya YouTube na pia kwenye mtandao wa X kupitia habari za UN. Na kumbuka pia usisahau kupakua app yetu ya habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo la ziada sina. Kwa niaba ya wenzangu wote waliokuletea jarida hili, naitwa Flora Nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa Marekani, Umoja wa Mataifa.